George, tuna mchezo tarehe 29 dhidi ya Al Ahly, mechi ya robo fainali ligi mabingwa Afrika.
Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Wewe ni mchezaji ambaye umechezea Simba kwa mafanikio makubwa.
Sawa sawa.
Mchezo huu una utazamaji wewe kwa upande wako ukiwa mchezaji wa zamani mwenye hadhi kubwa hapa Tanzania?
Mimi nasema huu mchezo tunautizama kwa macho mawili, lakini kwa sisi kama timu au kwa sisi kama wachezaji au kwa sisi klabu ya Simba inabidi tutizame kwa macho matatu.
Ndio.
Kwa nini tunasema kwa macho matatu? Ni lazima mtu afe. Kwa nini tunasema afe? Mshikamano tuliokuwa nao sisi kuanzia viongozi, wanachama mpaka wachezaji wenyewe.
Ndio.
Sasa kwa nini yule asife? Na hapa ni nyumbani.
Ndio.
Angalia Mungu anavyotupenda Tanzania. Tuna rais mama. Duniani labda hawezi kuzidi watano.
Ndio.
Ndio maana nasema Mungu anatupenda. Timu zote zetu mbili zimeingia robo finali. Ndio maana nasema Mungu anatupenda.
Ndio.
Angalia mshikamano umeokuja sasa hivi. Watani na sisi watani tuseme tumekuwa kitu kimoja.
Ndio. Yeah.
Sasa kwa nini tusipite? Mimi nasema Mungu anatupenda.
Anatupenda.
Na ninasema kwa uwezo wake Mungu tutapita.
Mchezo wenyewe lakini unautazamaje? Al Ahly unawafahamu, ni mabingwa mara nyingi zaidi Afrika, ni mpinzani mgumu. Mchezo wenyewe kiutaalamu, Masatu, unautazamaje?
Mchezo unavyotizama, mimi nautizama kwa sababu kwanza kwetu sisi ni mwepesi.
Ndio.
Kwa wale wana pressure, kwa kishindo kilichotokea lazima waje kwa pressure.
Ndio.
Sasa na sisi tuichukue advantage hii ili tuweze kufanya ya kwetu.
Ndio. Kishindo gani labda utuambie, George?
Kwa ile timu ambayo tumepiga goli 6, ni lazima uogope.
Goli 6.
Unajua international game tofauti na ligi.
Ndio.
Na huyu alikuwa anaitaka hii nafasi. Unaona? Sasa tumempiga goli 6, ni lazima yule kwanza huko alipo kwanza anajiuliza.
Ashtuke.
Ni lazima.
Ndio.
Unaona bwana. Sasa na kama akija hapa, hapa sisi ni kwetu.
Ndio.
Kila kitu cha kwetu, hali ya hewa ya kwetu. Sisi tunaifahamu. Kwa nini tushindwe?
Wachezaji wa Simba wanatakiwa kufanya nini kuhakikisha kwamba mechi inafia, mechi inaishia Benjamin Mkapa?
Mimi nasema ndio maana inaitwa timu. Ukiwa na nafasi wewe, basi mimi nikupe uweze kurahisisha ule mchezo.
Ndio. Ndio. Shughuli.
Unaona? Na lazima tupendane kama tunavyopendana. Na nafikiri hakuna matatizo, watu wote wanapendana kama tunavyopendana sasa hivi wa Tanzania. Sasa tukishapendana hata Mungu neema anaileta.
Ndio.
Unaona, mimi nafikiri yani sina pressure kabisa kwa mechi hii.
Ndio.
Siku yani wiki nzima tuseme nilivyosikia tu ile ratiba, mimi roho yangu iko safi kabisa.
Ndio.
Mimi nasema tutapita kwa uwezo wa Mungu.
Ulikuwa mkoba zamani. Zungumza na mabeki wenzio ambao wana kazi kubwa ya kuwazuia Al Ahly kwa dakika 180. Zungumza na Inonga, zungumza na Che Malone na Kennedy na Shabalala pamoja na Kapombe.
Mimi nasema kosa ambalo lipo si kwa Simba tu, hata kwa Yanga. Yaani kwa timu zetu zote za Tanzania ni moja, ni ugonjwa ambao unatibika.
Ndio.
Wazungu wanasema communication, lakini sisi Waswahili mawasiliano.
Ndio.
Kwa sababu unaona huku nyuma mimi sikuoni, au wewe nyuma hukuoni, mimi ndo nakuona kule nyuma kuko vipi.
Sioni.
Sasa mimi natakiwa nikutaarifu wewe mapema, yaani kwa maneno tuongee, unaona, tupeane kazi, unaona, Muangalie yule, nenda naye, nenda juu, unaona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukishanipa tu ile assignment ya kwenda juu, mimi lazima niende juu, unaona bwana.
Ndio.
Nenda naye usimwachie au delay, unaona. Ndio hiyo tunasema communication.
Communication.
Yaani kukiwa wakiongea tu basi mimi nasema yani tutakwenda vizuri kabisa, haina hata shida. Ndio maana hata wakati sisi tunacheza watu walikuwa wanasema sana mimi kwa nini nilikuwa na nani, kwa sababu nilikuwa na watuma watu.
Ndio.
Unaona, ninavyowatuma watu siwatumi kimya, ndio hivyo namtuma anakwenda. Kwa hiyo akishaenda mchezaji anaelewa.
Ndio.
Unaona, basi kama mimi nimeukosa nini nikifanya ili George aweze kuchukua kwa urahisi.
Ndio.
Ndio vitu ambavyo vinatakiwa.
Okay.
Unaona, Kwa hiyo ikipigwa ndefu najua hii sasa mimi nakwenda. Mimi nakata, na wakati nakata namwambia kabisa. Unaona? Mimi nakwenda. Kwa hiyo akishasikia tu mimi nakwenda, basi yeye naye anabaki anakava Kwa sababu mimi nimekava nafasi yake na yeye anakava nafasi yangu.
Yeah, anabaki. Ndio.
Na ndio maana hata kuna kipindi watu wanasema, oh, mbona ulikuwa unakosa na magoli? Ni communication mimi na Momeja.
Ndio.
Sababu Momeja alikuwa akiniita tu najua anakuja.
Ndio.
Sasa si anakuja kwa nafasi yangu na mimi narudi kwa nafasi yake.
Okay.
Unaona? Sasa vitu kama hivyo ndio maana nasema ni wakiongea tu, yani ni mechi nyepesi sana kwetu sisi.
Unaiona ya 93 inatokea kumtoa Zamalek. Safari hii tukamtoa Al Ahly.
Naona kweli ni kweli inarudi. Kwa sababu timu iko vizuri.
Ndio.
Yaani kila kitu kipo. Kiwanja kizuri,
Ndio.
maandalizi mazuri, timu nzuri.
Ndio.
Sasa kwa nini tusishinde? Tena mimi nasema kwa juhudi zako wewe, mimi nasema kwanza Mungu atakusimamia wewe kwa hii hamasa unayoitoa kwa viongozi, kwa wanachama, hata washabiki.
Amin.
Mimi nasema Mungu atakulipia. Malipo yake yapi? Ndio haya ambayo unayataka wewe. Mimi nasema inshallah kwa Mwenyezi Mungu sisi tutashinda mechi hiyo.
Ndio. George Masatu, zungumza na wachezaji wa Simba kwa ujumla sasa kuelekea mchezo wetu huu. Wamebeba hatma ya wanasimba, wamebeba furaha ya wanasimba. Zungumza nao kwa kutumia uzoefu wako, kwa kutumia ukongwe na kwa kutumia maarifa yako ya mpira wa miguu.
Mimi nasema kwanza la kwanza wasiwe na pressure.
Ndio.
Alafu la pili, mwenzie anapomtuma basi asikasirike.
Ndio.
Unaona? Kwa maana hiyo hakuna mtu asiyokosea. Kwani mpira ukikosea ndio watu wanalitumia lile kosa. Kwa hiyo kama wewe umekosa, basi mimi inabidi nilisawazishe lile kosa lako.
Ndio. Ndio.
Unaona? Basi wakienda hivyo, yani nakwambia yani sijui nisemaje kwa kweli. Mimi nafikiri tutaanza kuona raha pale pale kiwanjani mpaka tunafika nyumbani.
Sawa sawa. Zungumza na mashabiki, tunawahitaji sana mashabiki katika mchezo huu, waje kwa wingi Benjamin Mkapa tarehe 29.
Mimi nasema yani kwa kweli sijui labda sijui iweje, labda hata kama kuna mvua, labda wewe unaumwa.
Ndio.
Kama unaumwa kweli ni mipango ya Mungu. Lakini kama mzima basi njoo kiwanjani.
Ndio.
Wala yani usiwe na hofu yoyote kwa mechi hiyo ya tarehe 29. Mungu anatusimamia.
Mechi kama hizi mashabiki wana umuhimu gani, George?
Umuhimu wa mashabiki ni ile hamasa yao. Unaona? Kwanza ukiangalia crowd.
Ndio.
Unaona? Sasa wewe mwenyewe yani mimi niwaumize hawa kwa sababu kuna vitu vinatokea pale.
Ndio.
Hata sisi hata wakati tunacheza tulikuwa tunaviona watu wanaanguka wanabebwa na machela. Sasa ni mimi ndio nasababisha yule bebwe na machela. Sasa kwa nini abebwe na machela?
Ndio.
Ndio sasa mimi inabidi nifanye kazi.
Fanya kazi. Ndio.
Unaona, mimi nafikiri swala hilo wanalielewa na wao wenyewe wanaona, na ile cloud jinsi watakavyoiona pale. Mimi nasema kwa kweli watafanya kazi, tuwaombe tu wawe wazima na wote wawe kwenye hali nzuri, kwa sababu wanaotakiwa kucheza ni 11, lakini tuna timu ya watu 30.
Ndio.
Unaona, atakayepata nafasi basi apambanie nafasi ya kwake yeye kwanza kwenye kazi yake, aipambanie klabu yake ya Simba, aipambanie Tanzania. Unaona vitu hivyo vitatu. Sasa vyote avipambanie.
Sawa sawa.
Katika hivyo vitu vitatu Mungu atatoa kwa kweli.
Ni kwa kiasi gani unazimisi au unatamani uwepo kwenye mechi kama hii?
Kwa kweli yani kungekuwa labda nafikiri kungekuwa labda kuna tuseme madokta wanaweza kunirudisha kwenye ujana, mimi ningesema jamani, nileteni huyo dokta nirudishe kwenye ujana, alafu mimi nikaoneshe pale vitu.
Ukazime pale.
Nikazime pale, alafu tuone watu lao watakayoona kule.
Zentafi hatari.
Mimi nasema hali bwana, Mungu atakulipia kwa kweli.
Amina.
Mungu atakulipia na Mungu atakusimamia. Kwa sababu unachokitaka wewe haumuui mtu.
Amina, amina.
Ya unataka furaha, na furaha unaitaka sio wewe tu, kwa Watanzania wote, mpaka mama yetu jemedari ya kiongozi wa nchi yuko na sisi.
Ndio. Ndio. Kweli, kweli. Ndio.
Unaangalia vitu wanavyoviweka vile.
Ya.
Sasa jamani, tunataka nini tena?
Kabisa.
Yaani tumpe tu furaha.